Nasema kwamba ni siku ambayo sitaweza kuisahau. Niliamka kwanza ilikuwa ile usiku, mwanangu kama siku mbili nyuma alikuwa hataki kabisa kunyonya, hata namlazimisha. Mtoto ananikataa kabisa, mpaka yani anaguna ile Kiangalia ni mtoto mchanga, lakini kama vile mpaka anataka kuzungumza. Kajiuliza kwa nini mwanangu hataki kunyonya, na mwanzoni alikuwa tu sawa. Basi toka hapo mwanangu alikuwa tu mpole. Nakumbuka siku hiyo usiku tumelala, nilikuwa na tabia ya kuamka mara kwa mara usiku kumwangalia na kumbadilisha, lakini siku hiyo kila nikiamka nikiangalia kama amejisaidia nakuta hapana. Namfunga tena, kalala nikaamka tena, nikamwangalia naona bado hajajisaidia. Nikawa nashikwa na mashaka, mwanangu akawa tu ananiangalia. Ikafika nikaona nimwamshe wifi yangu na mume wangu na yule mpenzi wangu. Nikamwambia mtoto mbona hivi? Wakaniambia yupo tu sawa, usijali, hii kawaida tu kwa watoto. Lakini pia nilikuwa namuona hata upumuaji wake kama anakoroma. Nikamwambia mbona anafanya hivi na hakuwa hivi? Wananiambia kawaida. Lakini hata macho yake naweza kuyaona yanakuwa ya njano, mwili wake kuna muda namuona anakuwa njano. Basi wananiambia kawaida, mi sijui. Siku hiyo niliamka mapema sana, mwangalia mwanangu naona sielewi, hajajisaidia hata mwenyewe, ni kama tu amelala, halii hafanyi chochote. Nikamwamsha mume wangu, nikamwamsha na wifi, wakamwangalia, kaona tu wifi ameguna. Baadaye akaongea na kaka yake, lakini ikionyesha kabisa kwamba hamna tena mtoto. Ikabidi tujiandae haraka haraka na kuelekea hospitali. Lakini kwa siku za nyuma hizo, toka dalili zinaanza kuumwa, nilikuwa natamani kumpeleka mwanangu hospitali, lakini wifi yangu akaniambia tukienda utalazwa, na kama hivyo hakuna pesa utafanyaje? Nikaona sawa, nikabaki tu. Ningejua ningempeleka tu mwanangu hata kama sina pesa. Basi tukatafuta usafiri na kuelekea hospitali. Tuliingia chumba cha daktari, alimchukua mtoto na kumweka juu ya meza akimwangalia. Nilikuwa nimechanganyikiwa kama mama. Nikamwambia daktari, zima feni mwanangu, utamuumiza kifua. Kumbe daktari alishaona kwamba hamna kitu chochote. Akaniambia sawa, akamfunika mtoto. Baadaye akaondoka na mpenzi wangu, wakaelekea wodi nyingine. Lakini nikawa tunafuatilia sielewi. Wifi yangu akawa anapigia watu simu, ndugu zao. Nikaja nikaangalia, namuona mpenzi wangu anatoka kule kama machozi yanamtoka. Nikajua hapa hamna mtoto, nikamfuata nikamwambia mtoto hayupo tena. Anashindwa kuniambia, anatoka tu machozi. Nikaona mtoto anampeleka kule maeneo ya mochwari. Basi nikaona tu hapa hamna mtoto. Wifi zangu ananiambia anapeleka wodi nyingine, usijali. Nikamwambia hapana, kule ni mochwari, kule napajua. Basi akashika mkono. Moyo uliniuma. Kama nimepoteza mtoto wangu niloishi naye kwa shida siku zote. Basi mpenzi wangu akaanza kunibembeleza, tukawa tunarudi nyumbani. Na siku hiyo nilikuwa natakiwa nikatolewe nyuzi kwa sababu nilifanyiwa operation. Kwa mtoto nilikaa naye kwa muda wa siku 6 tu, hata kidonda hakijapona. Ilikuwa uchungu. Wakanipeleka.